Msanii wa nyimbo za Injili nchini Ringtone ameumizwa na kitendo cha wimbo wake uitwao Yesu Ang'are aliyomshirikisha Rose Muhando kufutwa kwenye mtandao wa YouTube kwa madai ya hakimiliki. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ringtone amesema anakadiria hasara ya shilingi milioni 3 alizotumia kutayarisha audio na video ya wimbo huo, jambo ambalo amesema limempelekea kupata msongo wa mawazo.
I'm depressed. I'm spended 3 million shillings on my song Yesu Ang'are with Rose Muhando. And you is imagine somebody is removed my song from YouTube for lie that I'm stole the song. Please pray for me, guys. Pray, pray. I am so much depressed. Please pray. Pray at me, pray at me, please. Pray, pray, pray. Kenyans, please pray, pray at me. I'm depressed so much.
Ikumbukwe wimbo wa Yesu Ang'are kutoka kwa mtu mzima Ringtone ulifutwa kwenye mtandao wa YouTube baada ya Ringtone kushindwa kumaliza tofauti zake na Lydia Ndude aliyewasilisha lalama kwenye mtandao wa YouTube kuwa Rose Muhando alitumia mashairi ya wimbo wake kwenye mtandao kwenye wimbo wa Ringtone. Mwanamuziki nyota nchini Willy Paul anaendelea kutuonyesha kuwa hana ugomvi na msanii yeyote kwenye tasnia ya muziki nchini Kenya. Hii ni baada ya hitmaker huyo kushare nyimbo mpya za wasanii Bahati, Mr Seed, Hope Kid, Otile Brown na DK kwenye bita kwa mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusindikiza na caption inayosomeka tenda wema nenda zako. Willy Paul amechukua hatua hiyo mara baada ya baadhi ya wasanii nchini kudai kwamba hatoi support kwa wasanii wenzake wanaofanya vizuri kwenye kazi zao za mziki. Sanchari na hilo, ametumia fursa hiyo kumkumbusha Mr Seed mazuri aliyomfanyia ikiwemo kutumbuiza kwenye tamasha lake la mziki huko Huruma jijini Nairobi miaka miwili iliyopita, huku akimtaka aweke wazi chanzo cha bifu lake. Bosi huyo wa Saldido International ameenda mbali zaidi na kusema kuwa ameshangazwa na namna wasanii wameanza kumchukia kutokana na mafanikio yake kimziki, kwani wakati anatoka kimziki wengi wao walimbeza. Kauli ya Willy Paul inakuja wiki mbili mara baada ya Mr Seed kunukuliwa kwenye moja ya interview akisema kwamba hakumwalika bosi huyo wa Saldido International kwenye hafla ya uzinduzi wa albamu yake ya Black Child kwa sababu ana majivuno na kiburi. Siku chache baada ya rapa kutoka Marekani Snoop Dogg kushare video clip ya mchekeshaji Eric Omondi katika ukurasa wake wa Instagram kwenda viral, habari nyingine kubwa kwa mchekeshaji huyo ni baada ya mwanamuziki Rihanna kuacha komenti yake kwenye video hiyo ya Omondi. Video hiyo ya vichekesho iitwayo What Sex Scenes Are Like in Movies imeonekana kuwavutia mastaa wengi kwa sasa duniani baada ya kupostiwa na Uncle Snoop, ambapo mastaa wengi wamekuwa wakirepost tena na kuacha komenti zao, jambo ambalo Eric Omondi amelipokea kwa furaha kubwa. Nyota wa muziki nchini Mr Seed anazidi kufanya vizuri kupitia mauzo ya mtandaoni na albamu yake Black Child ambayo tayari ina takriban wiki 3 tangu itoke rasmi. Albamu ya Black Child ambayo ndiyo albamu ya kwanza ya Mr Seed tangu aanze muziki wake imefanikiwa kufikisha zaidi ya streams 500,000 kwenye mtandao wa kusikiza na kupakua muziki wa Boomplay. Ikumbukwe albamu ya Black Child kutoka kwa mtu mzima iliachiwa rasmi Septemba 13 mwaka huu 2021 ikiwa na jumla ya mikwaju 10 ya moto huku ikiwa na kolabo 9 pekee.